Ile soko iko hapa, hawa watu ni busy. Yes, ndio? Si mnataka hii kazi iishe haraka ndio muendelee na biashara? So wewe Bwana Inga na Mama Alice, hii soko 6 months iko tayari. Wamenihakikishia ya kwamba miezi 6 peke yake hii soko itakuwa tayari, si ndio? Na sio hii soko peke yake tunajenga, tunajenga soko zingine 9 hapa Meru County, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wako na mahali mzuri ya kufanya soko. Naanzisha hii soko, naenda kuanzisha soko Kianjai, naenda kuanzisha soko ingine Mikinduri, kesho, kesho kutwa mimi niko area. Na nimekuja na blanketi this time now, mimi nalala hapa kweli. Mko na mahali ya kulala hapa? Nitalala kwa nani? Naona kuna mama hapo ameniambia nilale kwake. Basi hiyo nimekubali, nitajipanga hapo. Si namna hiyo? So na kazi zingine nyingi ambazo tumepangia, tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya stima, na yote nimekuja hapa na mambo yenu ya stima. Tayari nimeketi chini na wabunge wenu, nimeketi chini na viongozi wenu wote, na tumekubaliana vile tunapangana kazi iende mbele. Si tulikubaliana jameni? Tunataka kazi iendelee mbele. Vile vile tumebadilisha sheria kama serikali na tumekubaliana na county governments hapa Meru. Huyu Kawira nimempatia equipment ya community health promoters 3,700. Huyu mnanielewa? Hapa Meru tuko na community health promoters 100,000 Kenya, lakini wa hapa Meru tuko na community health promoters wamekuwa identified na tumetrain hapa Meru na county government yenu ya Meru County tuko na community health promoters 3,500 na 700, na tunataka hawa community health promoters wawatembelee nyumbani, wapime pressure yenu, wapime mambo yenu ya sukari, wawaambie kama kuna matatizo. Ndio pengine unakaa nyumbani na wewe ni mgonjwa hujui, watakuja huko wakueleze, ndio wakupangie pia hospitali gani utaenda. Na kule hospitalini pia tuko na mpango mpya kule hospitalini. Si tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kule kwenye hospitali hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali tukienda mbele itakuwa inalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wengi wako na ugonjwa ya kansa, wengi wako na ugonjwa wa diabetes, wengine hypertension. Bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, shamba inauzwa, ng'ombe inauzwa. Ni kweli ama si kweli? Na tumesema safari hii tunaibadilisha, ndio tumepitisha sheria 4 mpya. Hao wabunge wapigeni makofi wabunge wetu jameni. Hao wabunge wamenisaidia, sasa tumepitisha sheria mpya na tumepangana na county government ya kwamba sheria hizo kwa sababu imepitishwa, tunaanza pale chini community health promoter level 1, level 2, level 3 tunapatiana matibabu bila kulipa. Level 5, level 4, 5, 6 tumeweka bima ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata matibabu. Tumekubaliana? Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kerwa. Si unajua mimi ni mtu ya zamani hapa. Nilikuwa hapa, nilikuja hapa nikiwa mjumbe wa Eldoret North na mkanipanga. Si mpaka nimekuwa rais. Si mimi ni mtu ya area ama unasemaje? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale watu ambao wanataka kuderail our program, wale wanataka eti kusabotage our program, sisi tunataka tuwaambie Kenya haiwezi kungoja mambo ya watu ya kibinafsi. Sisi tunataka kuungana kama Wakenya tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kerwa, tuko na shida ya ajira vijana ama hatuna? Si tuko nayo? Si vijana wengi hawana ajira? Ndio tumepanga program ya housing, tupange ajira ya vijana. Tumepanga program ya digital jobs, tupange ajira ya vijana. Tumepanga mambo ya export of labor, tupange ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 120,000 wanafanya kazi katika program yetu ya digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Alafu kuna watu wengine wanasema wanataka kusimamisha hiyo mpango.
Nyinyi watu wa Kerua na watu wa hapa